Yo, wanasemaga sisi tunamaliza, maana kesho ipo na siku nyingine, lakini tunafikia sehemu hivi kama tunapiga tamati ya leo na tunaipiga katika mtindo mmoja msafi. Kumbuka ni Radio Kaya Mtaani, ukiwa na mwanamfalme Captain Louis the Real Eagle, na inaletwa kwako na Radio Kaya, radio nambari moja ambayo inasikizwa pwani nzima na ulimwengu mzima kupitia mtandao wa www.radiokaya.com, na pia unaweza itafuta app ya Radio Kaya ili uweze kujua mengi zaidi yanayoendelea. Bwana, ipo Kaya Records ambao pia inasimamia wasanii na kuwa support, na tupo pia kwa ajili ya kukuleta pale kama msanii, na ndio maana tunauleta uhusiano mwema sio tu kwa wasanii peke yake, lakini washika dau wote wanaofanya mziki, ili kuweza kuhakikisha kwamba tumeshikamana na kufanya hichi kitu cha kupromote culture na tamaduni zetu pamoja na talanta zetu katika nafasi nyingine tofauti. Niko na mzee mzima ambaye tumemwongea sana, anaitwa Rama Forever.
Yes.
Bwana, jiintroduce tu, yani tuanzie hapo maana umetajwa tajwa sana.
Bana, mi nitaanza na kusalimiana, salamu alaikum Waislamu na wengine nzuri na wale wengine, Bwana Yesu asifiwe.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amina.
Mimi kwa majina naitwa Rama Juma Sheba na jina langu la game ama la manager najiita Rama Forever. Na kwa wale ambao washawahi kunisikia, mimi ndio naitwa mimi ndio mwenye Forever New Tiwi Forever Club. Na New Tiwi Forever Club ni klabu ambayo ilikuwa pale kitambo sana, lakini kwa sababu ya kutafuta mimi mwenyewe nikawa kwenye misafara yangu, so ilikuwa naiendesha biashara ile nikiwa sipo, lakini ikaenda ambavyo sivyo. Lakini saa hii so far nimekuja nyumbani na nimekuja kuikalia mwenyewe ile biashara, kuifanya mwenyewe ile biashara, na niko na dream ambazo nilikuwako nazo muda mrefu sana, lakini nisingeweza kuzifanya nikiwa mimi mwenyewe siko hapo karibu. Sasa kwa sababu mimi mwenyewe niko hapo karibu, nimekuja nyumbani sasa rasmi, ndivyo hivyo sasa nimeamua zile dream zangu nizifanyie kazi, na dream zenyewe ni kusema nimeangaza macho nikaangalia huku na huku, nikaangalia katika jamii yetu, vijana wetu wana vipaji vingi sana, lakini sasa wanakosa support, yani wanakosa watu wa kuwainua, naona.
Right.
Na ndio sasa mpaka saa hizi kuna maasi mengi sana ambayo yanatendeka, kwa sababu ukiangalia kama kijana yuko idle na ni mtu ambaye ana ubunifu, anaweza kubuni, anaweza akakaa akashuka kifumbu akauza, lakini sasa ile minya yenyewe mpaka anunue, na hakuna mtu ambaye anaweza kumpatia support akapata ile minyaa ile akaweza kukamilisha zile ndoto zake.
Idol. Right.
Sasa kabla sijaenda mbali na huko, lakini mimi nimebase kwa njia ya usanii. Usanii nimeangaza macho nikaona vijana wetu ni wengi sana ambao wana talent za kuimba, za kucheza, za kuunda mambo tofauti tofauti, mashairi na acrobatic.
Yeah.
Kwa kusema ukweli, pwani kwa acrobatic mimi naweza kusema sisi ni watu ambao tuko mbele sana sana, kwa sababu mimi mwenyewe ni mtu ambaye nimesafiri kwa nchi tofauti tofauti na najua watu, najuana na watu tofauti tofauti ambao walitoka katika nchi yetu ya pwani, katika huu kwa nini ukanda wetu wa pwani, na wamefika nchi zingine za Ulaya na zingine zingine pia mpaka Amerika na kadhalika, kwa sababu ya talenta zao za acrobatic.
Tena sana. Ukanda wetu wa pwani. Naam. Labda nikuongezee, kuna grupu ambayo inaongozwa na J, bingwa fulani kutoka Mtwapa pale, ambayo ile grupu ndio grupu ambayo imeshikilia world record ya kuruka zile hula hoop zile zikiwa zimewekwa moto mara nyingi zaidi kwa dakika moja ama katika sekunde 60.
Yes. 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 Ndio.
Sasa imagine wanatoka kwetu hapa na hata watu wengi hawatambui, lakini wameshikilia rekodi ya ulimwengu.
Wanatoka kwetu. Hawa watambui, wameshikilia rekodi ya ulimwengu.
Naam.
Kwa hivyo vitu kama hivyo vinatakikaniwa sana kwa tuviangazie macho, kwa sababu kuviangazia macho ni pia ni kuvisupport.
Right.
Ukiona mtu anaweza akaleta jina nyumbani, kwa nini tusijaribu na kunini na kumsupport ili aweze kufanya vizuri zaidi?
Kumsupport. Naam.
So hivyo ndio maana pia mimi nimefikiria nikasema, sio kuwa ati mimi na utajiri mwingi ama mimi ni tajiri, no, lakini nina roho ya kuwa kwa nini hawa vijana wasiweze kukua kama vijana wengine, wasiwe masuperstar kama unavyoona Tanzania, tunavyoona kina Diamond, tunavyoona watu wengine kule.
Wasio masuperstar kama tunavyoona Tanzania. Yeah. Yeah.
Ukiangalia hata wao wenyewe, ukiangalia maisha yao ya wameanza chini kabisa, walishikwa mkono na saizi ni wakina nani?
Na wengi wao walishuka mkono. Ndio wakubwa tungewajua akina Meja, akina Jua Kali, akina Nonini, kama si Clemo ambaye alisimama kama wao umesimama hivi.
Unaona eh? Unaona eh? So mimi nimeamua nisimame na hawa vijana, na mpaka saa hii nashukuru sana Mungu kwa sababu ni watu ambao wananisikiliza na tunaelewana vizuri, na wako kwa New Tiwi Forever Club wako nyumbani.
Right. Right.
Ninapowahitaji wakati wowote ule wanakuja, kama vile yani mimi nimekuwa mzazi, yani nimekuwa baba, mimi ndio baba yao, ndio mlezi sasa, unaona eh?
Naam. Ndo mlezi sasa. Right. Right.
Na nina imani mambo yatakuwa mazuri na mazuri zaidi, kwa sababu tulianza chini lakini mpaka saa hizi tumeenda mpaka saa hizi tumeamua tuko na nini na record label yetu ambayo inajiita New Tiwi, inajiita Forever Music Empire, unaona, ambayo hiyo hata ukiingia kwa YouTube utatupata kwa hiyo nini New nini kwa Forever Music Empire.
Right. Empire. Naam.
Ukiandika kwa YouTube Forever Music Empire utapata nyimbo za Forever, unaona, kwa ambayo tunajiita Forever All Stars.
Unaipata pale. Right. Okay. Wow.
Na Forever All Stars ndio sisi. Niko na wasanii wengi tu sana, hata msiniulize ni wangapi kwa sababu
Amenionea 18. Naam. Bwana, mimi leo sitakuuliza maswali mengi. Na imani tuna muda mwingi sana tutaongea, lakini neno moja tu la kumalizia.
ndio
Msanii anahitajika nini ndio awe katika nafasi ya kumilikiwa?
kabisa. Kwa kusema kweli, kwa sasa mimi na sibagui, sichagui, sibagui.
Lakini kuna kitu kama nidhamu.
Msanii yoyote yule ambaye atakuja pale na aje aone DJ wangu ambaye ni Mr. DJ Butos, ajipresent pale, ataletwa kwangu na mimi pia aje niambie kuwa bwana, mimi nafanya mimi ni msanii na ningeomba hivi na hivi na ningeomba nafasi niimbe hivi, unaona, hata imba ile siku ile ile, lakini lazima tutampatia nafasi na yeye pia aweze kujipresent pale, tumwangalie, unaona, aweze kuonesha kipaji chake hata yeye, maana ile nyumba kwa ufupi, yani New Tiwi Forever Club ni nyumba ya it's a talent house yeah.
Yeah. Naam. Na tuangalie anaweza vipi. Yeah.
Kila mtu ambaye ana ujuzi wowote akija akijipresent vizuri na heshima zake, anakaribishwa na tunampatia nafasi ya kuwa aweze kuonesha ujuzi wake, unaona.
Anakaribishwa. Ipo wapi?
Ipo Tiwi Gorofani.
Right.
Ya Tiwi Gorofani ndio ipo hiyo nyumba ya New Tiwi Forever Club, na hiyo ni club but sio kama club zingine. Yani unajua watu wengine wakisikia tu jina la club linawatishia, lakini kwa kusema ukweli nyumba yetu ile tumejenga vizuri sana, muundo kama ukiingia pale unasikia kama uko bustani, kama uko nyumbani vile.
Right.
Naona hakuna kitu ambacho utakiona pale ambacho kinatishia tishia ama nini. Alafu pia pale twauza vyakula, twauza vinywaji na twauza vitu vingine ambavyo vya kuliwazisha, yani vya kuleta burudani yani.
Ama kuleta burudani. Na mimi nafikiri nitakutafutia siku tuweze kukaa kwa urefu na mapana.
Sawa.
Lakini kwa leo tumepiga tu introduction.
Ndio.
Mtazamaji, bwana, nashukuru sana kuweza kuitazama Radio Kaya Mtaani, na mzee mzima kama vipi amewaalika Tiwi Forever. Hakikisha umefika pale ili nawe pia uweze kuwa mmoja wa wale ambao wataweza kufanikiwa katika talanta. Kutoka kwangu mwanamfalme Captain Louis, usikose kuitazama Radio Kaya Mtaani kila Ijumaa ikiwa inaletwa kwako na Radio Kaya Hapo ndo nyumbani, alafu na Kaya Records.
Asanteni sana Radio Kaya, asanteni sana.